Ni katika hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta siku ya jana, ambapo pia alitoa baadhi ya maazimio ya serikali yake kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka wa 2022, ahadi ambazo amewaahidi Wakenya kwamba ataweza kutekeleza na ambazo anahakikishia Wakenya kwamba ni ahadi ambazo bila shaka serikali ya Jubilee itaweza kuziangazia kindani. Na ahadi ya kwanza kati ya nyingi ambazo alitoa ni kazi, ambapo alisema kwamba ni atakuwa na anaahidi vijana kwamba atakuza uzalishaji, kuwapa vijana ajira. Kwa hiyo basi hapa akizungumzia masuala ya viwanda na kusema kwamba ataweza kukuza zaidi, serikali yake itakuza zaidi uzalishaji ili kuhakikisha kwamba vijana wana kazi. Kumbuka kwamba ile ahadi alitoa wakati wa manifesto kwamba zaidi ya vijana milioni 1 wataweza kupata kazi katika mwaka huu au miaka hii mitano. Pia aliweza kuahidi kwamba wataongeza mgao wa sekta ya uzalishaji kutoka kwa asilimia 9 kuelekea hadi asilimia 15, na vile vile nafasi 1,000 za ajira nyingi zikiegemea katika sekta ya kilimo. Hapa akizungumzia swala la vijana. Vile vile Uhuru Kenyatta aliweza kutangaza kwamba bei ya kawi ama nishati itapunguzwa kwa asilimia 50 kuanzia mida ya saa 4 usiku hadi saa 12 asubuhi, wakati ambapo uzalishaji uko katika hali ya juu zaidi. Na vile vile katika ahadi ya pili ni kwamba aliweza kuahidi wakazi ama Wakenya makazi ambaye anaweza kuyapata kwa pesa kidogo, na hapa akisema kwamba zaidi ya Wakenya 500,000 hivi wataweza kumiliki makazi kwa bei nafuu. Na vile vile akasema kwamba hela zitatoka katika sekta ya umma na serikali, hapa sekta hizi mbili zikishirikiana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata makazi ambayo yanawafaa. Na vile vile akasema kwamba sheria na mageuzi ambayo italenga kupunguza bei ya ujenzi zitaweza kuwekwa kuhakikisha kwamba bei ya ujenzi sio ya hali ya juu zaidi ama sio ya juu zaidi, na hapa mwananchi wa kawaida atakuwa anaweza kupata huduma za ujenzi kwa bei ya chini. Na vile vile aliweza kusema kwamba mikopo kwa ujenzi wa Kenya watapewa ama watapata kipaumbele wa Kenya katika mikopo ya ujenzi, mtazamaji. Kwa hivyo basi ni shughuli ambayo ama ni mambo ambayo aliweza kuyataja Rais Uhuru Kenyatta. Na vile vile aliweza kuzungumzia umoja wa taifa, ambapo alisema kwamba ataweza kufanya kazi na viongozi wote bila kuangalia siasa ama upande wa siasa. Mtazamaji, ni swala ambalo pia aliweza kusema kwamba ataziba nafasi za kisiasa kuunganisha Wakenya, mtazamaji. Na vile vile katika nafasi hii aliweza kuzungumzia kwamba Wakenya wataangaziwa ama afya ya Kenya itakuwa pia jambo la kupewa kipaumbele, ambapo Wakenya watasajiliwa kwenye mpango wa NHIF, na vile vile Wakenya wote watashughulikiwa kiafya kwa asilimia 100%, Wakenya milioni 13 na familia zao. Vile vile akatangaza kwamba wataweza kupata hizi huduma za mpango wa NHIF. Mabadiliko katika sheria za bima kwa manufaa ya mwananchi pia lilikuwa ni swala ambalo alilizungumzia Rais Uhuru Kenyatta katika maswala mengine mengi ambayo ilitaja kati ya zile ahadi alitoa kwa Kenya, maswala ambayo aliweza kuzungumzia. Vile vile aliweza kuzungumzia maswala ya uongozi katika miaka yake mitano, mwaka 2017 hadi mwaka wa 2022. Vile vile maswala ya ardhi na vile vile kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanaweza kujitegemea. Na swala muhimu zaidi ni swala la uchumi wa taifa, ambapo pia alizungumzia kwamba na kusema kwamba uchumi wa taifa utaweza kuangaziwa zaidi katika miaka hiyo tano. Na vile vile akagusia swala la elimu, ambapo serikali yake iliahidi kwamba wanafunzi hawatatakiwa kulipa karo, japo tumeona tetesi za hapo awali akisema kwamba sasa hiyo ahadi haijatimizwa kufikia sasa na Wizara ya Elimu. Mtazamaji, hao ni maswala ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuahidi Wakenya kati ya maswala mengine mengi zaidi ya maswala 10 ama ahadi 10 ambazo aliweza kutoa kwa taifa la Kenya.